Vipi? Hii ndiyo TBC2 ya kijanja. Ujanjani ndo hapa, hamna sehemu nyingine binti unaweza kupata ujanja zaidi ya hapa. Karibu kwenye Binti Bora. Kwa majina yangu ni Teresa Mbulumi na siko peke yangu hapa studio, niko na mwenzangu.
Sizia Puya, marafiki wa binti, tuko hapa. Hiki ndo kijiwe pekee ambacho binti anapata nafasi ya kuzungumza mada zote zinazohusu mabinti, mambo yanayogusa mabinti. Hapa ndo nyumbani kwao.
Yaani hamna sehemu nyingine unaweza kupata michongo zaidi ya hapa.
Ujanjani HQ.
Janjani HQ.
Na niwaambie tu, usikubali kuangalia peke yako, mshtue basi na shoga yako. Yaani usisambaze umbea, usisambaze uzushi, badala yake mpe mchongo, mwambie sehemu pekee ambayo mabinti tunakutana, tunajadiliana na kupiga soga ya mambo yetu ni TBC2 kwenye Binti Bora.
Na hapa tunazidi kuitupilia mbali ile dhana inayosema mwanamke anaangushwa na mwanamke mwenzie. Kwamba wewe kama ni mwanamke binti, rafiki mzuri, una binti mwenzio, hakikisha unamshtua hadi kuangalia Binti Bora.
Yeah.
Asikose uhondo tulionao mahali hapa.
Na mwambie kwamba marafiki zake tupo kwa ajili yake. Kama hauna mtu wa kuzungumza naye au una mambo yako unatamani kuzungumza na mtu, kushare na mtu, sisi ndo marafiki zako. Nikukumbushe tu TBC2 ya kijanja zaidi inapatikana kwenye kingamuzi cha Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wa dish, lakini kama wewe unatumia antena ni channel namba 102, na wale wanaotumia kingamuzi cha Continental ni channel namba 10.
Bila kusahau, msiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram na Facebook @TBC2Online. Binti, kama una swali, una jambo linakutatiza, tupia DM tu.
Ya, au kama kuna mada unatamani tuje kuongea, kuzungumza, au kuna binti huko mtaani ana kipaji, kuna ubunifu kaufanya, alafu jamii haimjui zaidi ya wanaomzunguka, hapa ndio mahala pake. Maana tutampeleka kwenye ua linalochanua pale, watu wajue kwamba kuna ua huko mtaani limechanua.
Kabisa.
Ya.
Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke. Mambo ndo kwanza yanaanza. Usiondoke, tunarudi. Karibu Binti Bora iko hapa na sasa hivi tunaenda Jamvini. Lakini kabla tujaenda Jamvini tuongee kidogo na nini? Teresa, Jamvini leo kuna nini?
Jamvini leo tunaongelea kuhusu binti na uongozi. Mada ya moto kabisa.
Yaani sana, kwa sababu sasa hivi unajua Tanzania tumebarikiwa. Tuko na kiongozi mkubwa, amiri jeshi mkuu, Rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu Hassan yuko pale.
Ambaye. Ndio.
Yeye amefungua njia. Swali la kujiuliza, Samia atamaliza muda wake ataondoka. Huku chini kuna watu ambao mabinti wako tayari ambao tunategemea au tunatarajia watafika kwenye nafasi za uongozi za juu kama alofikia yeye.
Ndio. Hapo sasa kwa lazima tujue kuna nini katika swala la binti na uongozi. Maana hata Mama Samia sio kama tu aliamka akajikuta kwamba yeye ni rais.
So maajabu yale.
Inamaanisha yule alitengenezwa au alijitengeneza kuanzia alivyokuwa binti mpaka kuweza kufikia pale tunapomuona leo.
Yes, au alijitengeneza. Ya. Lakini pia tutaenda kujua, je, uongozi ni nafasi au ni mtu tu mradi akiwa na ushawishi, akiwa au unarithishwa au ikoje?
Au unarithishwa au kupendelewa, leo tutafahamu hapo.
Ya. Na twende Jamvini tukakutane na mgeni wetu. Naomba hata nisimalize uhondo wote, nisitaje jina wala ni nani. Ila ujiunge nasi twende Jamvini, uende ukamuone. Tuko na nani leo? Na natumai ukimaliza kumsikiliza hautobaki kama ulivyokuja. Utapata kitu cha kuondoka nacho, au sio?
Hatobaki kama haya, twende tukamuone sasa.
Alivyokuja. Twenzetu Jamvini. Karibu Jamvini. Najua una shauku ya kujua leo Jamvini kuna nini. Kama kawaida yetu, leo tuna mada ambayo iko mezani. Na leo tunaongea kuhusiana na binti na nafasi za uongozi. Pengine unajiuliza maswali mengi sana. Unatamani uwe nafasi ya uongozi fulani, unaona viongozi fulani kwenye TV, umekutana nao live. Wewe kama binti unatamani siku moja uwe kama wao. Ni kuondoe wasiwasi. Leo utakwenda kupata mbinu, majibu na namna ya kuwa kiongozi bora sehemu yoyote unayohitaji. Na leo hapa tuna mgeni, mimi namuita dada, lakini ana vyeo vingi sana, anashika nafasi mbalimbali za uongozi sehemu tofauti tofauti. Nitamkaribisha na atajitambulisha, tutazungumza naye mambo mengi sana. Karibu uungane nasi.
Karibu da Brenda.
Asante sana sisi.
Nafurahi kuwa na wewe.
Na mimi nimefurahi sana. Karibu sana CCBRT.
Asante, najua una ratiba ngumu sana lakini umetupa nafasi ya kukutana na wewe.
Ni muhimu, ndio maana nimesema lazima leo tuyaongee na kuyajenga.
Ya, kwa sababu unajua mabinti wanakutana na taarifa ambazo sio sahihi nyingi sana kutokana na nafasi za uongozi na mambo mengine tofauti tofauti.
Ndio.
Na sisi tuko hapa kumfanya binti awe binti bora.
Sawa sawa.
Sasa ili awe bora lazima awe kiongozi bora pia, si ndio?
Ndio.
Ya, tunataka tukufahamu zaidi. Tuambie unaitwa nani na unapatikana wapi na unafanya vitu gani haswa?
Sawa. Kwanza kabisa nashukuru sana sisi. Mimi naitwa Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT.
Okay. Mhm.
Vile vile nina nafasi mbalimbali za uongozi, ninakaa kwenye bodi za uongozi za makampuni na taasisi mbalimbali.
Mm.
Vile vile najihusisha na mambo mengi mengi kwenye jamii, kwenye kanisa.
Mm.
Nina platform yangu ambayo ni hususan kwa mabinti wa kike ambayo ninachukua hiyo fursa kumentor na kucoach mabinti wa kike ambao na wao wako kwenye safari zao.
Yeah. Mm.
Yes. Kwa kiufupi.
Yes.
Lakini vile vile ni mke, ni mama wa mabinti watatu.
Mhm. Wow.
Yeah.
Okay. Hongera.
Asante.
Lakini nichukue nafasi hii mimi kama mwakilishi au rafiki wa mabinti bora kukupongeza. Ya, natambua kwamba wewe ni mwanamke wa kwanza wa kushika nafasi kubwa ya uongozi hapa CCBRT tokea kuanzisha kwake mwaka 1994.
Asante sana. Ndio.
Kwako hiyo ina maana gani?
Ina maana kwamba inawezekana. Ina maana kwamba sisi ndio vielelezo kwamba inawezekana. Kwa sababu unajua miaka ya nyuma, nafasi za uongozi kwa wanawake walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sasa hivi generation hii kwa kweli kwanza tuna rais mwanamke.
Mm.
Watoto wangu mimi wanavyokuwa, mental map yao, yani uelewa wao wa nafasi ya mwanamke ni tofauti sana, kwa sababu wanakuwa wakiona tuna rais tena amiri jeshi mkuu kwamba ni mwanamke.
Tena mfano hai. Yes. Mm.
Kwa hiyo yote hii tuna nafasi. Hata wewe sisi miaka iliyopita sio wanawake wengi walikuwa na nafasi kama ya kwako.
Yes. Ni kweli.
Kwa jinsi muda unavyozidi kwenda, tuko hapa kuwa vielelezo kwamba inawezekana.
Inawezekana. Nimependa sana hapo ulivyosema inawezekana.
Inawezekana.
Natamani kujua kwa maneno yako, kiongozi ni mtu gani?
Kwangu mimi kiongozi ni yule mtu ambaye anashawishi. Tunasema ana influence. Anawashawishi watu kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unajua kuna viongozi ambao wanaweza kushawishi vitu vibaya.
Vibaya.
Kuna viongozi ambao ni maarufu ambao walifanya mambo makubwa sana hapa duniani, lakini yalikuwa sio lazima yawe mazuri, si ndio? Kwa hiyo kiongozi ni yule mtu yote ambaye ana ule ushawishi kuambia watu kwamba jamani, tufanyeni kitu fulani, au anawashawishi jamani, tufanye, tunataka tufike pale, tutafikaje pale? Kwa hiyo kiongozi kiufupi sana kwangu mimi ni yule mtu ambaye anatoa ushawishi.
Kwa sio kuhusiana na nafasi.
Sio hapo ndo tunapokosea, kwa sababu hata mama pale nyumbani ni kiongozi.
Yes.
Uongozi sio title, sio kwamba mpaka uitwe CEO, sio mpaka uwe mkurugenzi ndio uwe kiongozi.
Kiongozi.
Hapana.
Ndio.
Kiongozi ni yule mtu yote kwenye ile jamii yake ambaye anatoa ushawishi wa kufanya swala fulani. Sitakaa hapa nikwambie tu kwamba ni rahisi, hapana. Lakini nitakachokwambia inawezekana. Jinsi mimi ninavyoweza kuvaa hizi kofia zote ni kwamba nimejiwekea mfumo wa kuweza kunisaidia mimi, kwa sababu mimi sio mashine. Sawa, mimi ni binadamu ambayo nina uwezo wa kufanya vitu fulani kwa wakati fulani. Kwa hiyo kila sehemu ambayo nipo ninajiwekea mfumo ambayo utanisaidia wakati navaa kofia ya ukurugenzi, kuna mfumo ambao unanisaidia mambo mengine yaende. Na hicho kitu ni muhimu sana sisi, especially sisi wanawake. Lakini niseme sisi ambao tumeolewa, wale wenza wetu wana nafasi kubwa sana kwenye mafanikio yetu.
Ndio.
Mimi siwezi nikaacha kumzungumzia mume wangu anavyonisapoti mimi, kwa sababu kuna wengine wana ile dhana kwamba mwanamke kushakuwa kwenye uongozi anamkalia mume, unaona?
Ndio. Tena kwa nafasi kubwa kama yako. Yes.
Lakini hapana, kwa sababu sio ushindani. Sawa?
Hatuko hapa kushindana.
Hapana, tuko hapa kwa sababu tunataka tujenge dream yetu, vision yetu kama familia. Kwa hiyo na yeye ananisupport mimi, kwa sababu tunavyosapotiana ndo tunafika haraka kwenye ile vision yetu Kama familia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kinachonisaidia ni mifumo. Mifumo kwa mfano, huwa nasemaga ile watu wanacheka lakini ndio uhalisia wenyewe.
Mm. Mhm.
Nipo kwa mfano hapa tunaongea.
Mm.
Sawa?
Mm. Mm.
Nimemaliza interview, labda natumiwa message kwamba sijui nyama imeisha.
Mm. Mm.
Siwezi nikatoka kazini kwenda kununua nyama.
Ukaenda buchani.
Nitafanyaje hivyo?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina namba yangu ya bucha. Sawa?
Mm.
Katika kujenga ule mfumo wangu, nimehakikisha kwamba nina bucha fulani ambao ninakwenda, wananifahamu. Kwa hiyo ninawapigia simu, jamani, naombeni nyama
Iende nyumbani.
iende nyumbani.
Ndio.
Lakini hiyo yote ni kwamba ilichukua muda kujenga huo mfumo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu kwa uwezo wake ajiangalie pale alipo na anaweza kujitengenezea mfumo gani. Hata madada pale nyumbani ni mmoja wa mfumo, kwa sababu mimi niko hapa kazini, lakini lazima mambo mengine yaendelee.
Dada wa kazi, yes. Mm. Anafanya majukumu ambayo pengine ulitakiwa ufanye. Mm. Mm.
Lakini haimaanishi kwamba mimi bado sio mama, mimi bado sio mke.
Ehe.
Na lazima nijitambue mimi ni nani, nikiwa wapi. Siwezi nikawa nyumbani najiita mimi ni mkurugenzi wa CCBRT. Ushawahi kusikia wapi?
Yaani hiyo nyumba lazima itawaka moto. Yes.
Haiwezekaniki. Nikiwa nyumbani mimi ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo huu ukurugenzi na uvua unaachia getini, si ndio?
Unavua. Ndio. Mm.
Na nikiwa mimi hapa kazini siwezi nikawa hapa najisema mimi ni mama Emily.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Watanishangaa.
Ndio maana hata watu mndani wanakuita da Brenda, Brenda, yes.
Umeona?
Mm.
Mimi hapa ni mama wa watu 400 CCBRT.
Mm. Mm.
Ukiwauliza unaita mimi mama kwa sababu they see me as their leader, as their mother.
Mm. Ndio. As a mother. Yeah. Yes.
But I'm responsible for 400 staff.
Mm.
Na tunaendelea kukua, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa kila mahali ulipo, kutokana na kofia unayovaa, unajitakiwa kujitambua wewe ni nani.
Mm. Okay. Natumai binti anayetuangalia atakuwa ameokota vya kwake vya kutosha. Kwako wewe kama kiongozi mkubwa kwa nafasi ambayo unayo, unadhani kitu gani kinaweza kikamsaidia binti ambaye ana lengo la kuja kuwa kiongozi lakini ana wasiwasi? Vitu gani vitamsaidia mtu kuja kuwa kiongozi bora sehemu fulani?
Sawa. Kwanza inaanza hapa, mindset. Unajua kama mindset, yaani akili yako inakwambia wewe huwezi, hautakaa uwezi.
Mhm. Okay.
Kwa sababu utapitia changamoto kidogo, basi jamani unaona sisi hatuwezi. No.
Mm.
Hapa pakianza kwamba ninaweza. Changamoto ikija, maana yake imekuja kukujenga. Haijaja kukukatisha tamaa.
Kukuharibu, ndio. Mhm.
So it starts from here.
Mm.
Ukishajiambia sasa naweza, sasa ujue kwanza kabisa sio rahisi. Na kuandaa kisaikolojia ya binti wa kike sio rahisi, kwa sababu utakutana na machangamoto.
Mm.
Kuna machangamoto,
Na bora wajue.
wajue kama kuna changamoto, lakini hizo changamoto zinakujaga kukufundisha kitu fulani, kwamba hicho kitu sikifahamu, hebu nipambane kukijua hichi kitu ili kiweze kunijenga, niweze kukua.
Yes. Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kwanza mindset, pili tunajua kwamba sio rahisi. Kwa hiyo kama sio rahisi, lazima tujijengee misuli
Ndani yetu sisi wenyewe.
ndani yetu. Yo, natoa mfano ambao ni mfano mdogo, lakini ni vitu ambavyo sisi kama wanawake tunavipitia kwa namna tofauti na vikwazo vikubwa, kwa sababu saa ingine unaanza kujidoubt, hivi kweli mimi siwezi?
Mdogo sana. Na vinakuwa vikwazo vikubwa. Hivi kwanza bila wigi nitatokaje hapa ndani?
Nitatokaje?
Mm. Yes.
Mimi mfupi jamani, naweza kweli?
Au mimi nina komwe.
Au mimi
Yes.
mimi nyingi sana.
Nyingi sana.
Lakini ukishajitambua wewe ni nani, hivyo vitu vingine tu vinapita.
Mm.
Unaambia relax, kama mimi niko comfortable, wewe kinakusumbua nini?
Inapita. Ndiyo, ni kweli.
You see?
Mtu kufika kwenye nafasi fulani ya uongozi ni lazima awe amependelewa, au inawezekana hata kama yeye sio mtoto wa mtu yoyote sehemu yoyote
Unajua lazima tufike muda tuanze kuzitoa hizi dhana, kwa sababu tunapozidi kuzi-encourage hizi dhana kwamba amependelewa, amependelewa, tunaijengea jamii uelewa kwamba ni mpaka upendelewe, ni mpaka uwe na contact.
ndio ufike pale.
Mimi CCBRT nilikuwa simjui mtu yote,
Mhm. Mm.
sawa sivyo?
Ndio.
Lakini vile vile tukumbuke kwamba huyu binti wa kike amelelewa kwenye mazingira, kila mtu amezaliwa kwenye mazingira yake.
Mhm.
Kuna binti wa kike amelelewa kwamba yeye hawezi kuja kuwa kiongozi, yaani ndo fikra yake, kwa sababu alilelewa kwenye mazingira kwamba nafasi ya mwanamke ni kitu fulani.
Mm. Yes. Inaishi jikoni huko, huku sebuleni hataki kusogea.
Hata kama akitoka jikoni anaishia
Anatokea mlango wa uani da Brenda, yaani mlango wa mbele hataki kutoka kabisa.
au labda anakuwa tunako kibanda tu kidogo, na hicho cha kuuza labda mandazi ndo hapo ndo mwisho wake.
Hapo hapo ndio mwisho wake.
Ndo amelelewa hivyo, ndo anachokijua. Kwa hiyo sisi hapa, mimi na wewe, tuko hapa kutoa hizo fikra, kusema kwamba hapana, tunaweza, lakini lazima tuwe tayari.
Kutoa hizo fikra. Yeah.
Tunakuwaje tayari? Lazima tuende shule, sawa?
Hakuna mbadala wa shule.
Lazima tusome.
Ndio.
Na shule sio tu shule ya darasani, hata shule ni knowledge, yani tuwe tunaufahamu, lazima tuna maarifa.
Sio hizi rasmi. Maarifa ndio.
Mimi na challenge watu jamani, nasema tunakaa kwenye social media, tunanunua hizi mabando. Hivi mabando unayatumiaje? Sisi
Ndio maana mara nyingi kwenye Idea Girl Child huwa unasisitiza kuhusu kusoma vitabu.
sio tu vitabu. Kama sio mpenzi wa kusoma kitabu, angalia videos za kujifunza, kuna audiobooks.
Kuna audio books siku hizi.
Yani kwa kweli mtandao umeturahisishia mambo mengi sana. Ni sisi hapa, je, tupo tayari? Nachotaka kumwambia binti wa kike, hakuna shortcut kwenye maisha. Unaweza ukapata shortcut, lakini itakuja kukucost. Sio leo, near future. Karibia maisha karibuni, utashangaa imekucost. Kwa hiyo hakuna shortcut.
Upende.
Hakuna kupendelewa. Unaweza ukapendelewa, lakini hata kama umependelewa, je, unajitosheleza kwenye hicho kitu ulichopendelewa?
Ehe, usije ukapendelea afu ukaenda kututia aibu.
Unaweza ukapendelewa sawa, lakini uko tayari?
Yes, lakini you don't fit the shoes.
Umejijenga? Umeshajiwekea msingi kwamba hata nikipewa fursa fulani ninaweza kukaa kwenye hiyo fursa.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Hey, nimalizie kwa kukuuliza swali la mwisho. Natamani uongee na binti ambaye anatamani kuja kuwa kiongozi, lakini hajui aanzaje, anakuwaje ili awe kiongozi. Nataka useme naye leo. Mwambie kitu.
Kwanza, binti wa kike, hongera sana. Natumaini hapo ulipo, labda uko kwenye safari yako tayari ya uongozi, labda umeianza au bado uko shuleni. Kwanza nataka ujitambue wewe ni nani. Nataka ujitambue ili jamii isikwambie wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, hata jamii ikikwambia wewe huwezi, wewe unajua unaweza. Kama uko shule, endelea kufocus na shule. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu hiyo itakuwezesha wewe kupiga hatua moja mpaka nyingine. Kama umeshaanza safari yako, labda umeajiriwa, piga kazi. Lazima wakuone kwamba wewe una moyo na unataka kusonga mbele, kwa sababu wako wengi, kwa nini uchaguliwe wewe? Kwa hiyo kila siku una fursa ya kujiongezea thamani yako, kwa sababu fursa za uongozi zinapewa kwa wale watu wenye thamani. Kwa hiyo changamoto na kuachia wewe binti wa kike, jiongezee thamani kila siku. Kwa hiyo je, kila siku jiulize, hivi leo nimejiongezea thamani gani?
Thamani gani?
Nimesoma kitabu, nimemsikiliza Sizia leo wakati anatoa mafundisho yake, au nimefanya nini ili kujiongezea thamani?
Yeah.
Na inawezekanika kabisa.
Dada Brenda Msangi, tumeweza kumsikia, ametueleza mengi sana, ila nimependa kitu kimoja ambacho watu wengi sana ambacho tunakuwa hatupo makini nacho. Ametuambia kwamba it starts from the mind, yani kinaanzia akilini,
Yeah, kila kitu kinaanzia hapa. Yeah, kwa sababu kinaanzia akilini, alafu kinakuja kwenye moyo, ndio kinakuja kwenye uhalisia sasa.
moyo, afu unakifanya sasa.
Ehe.
Ehe,
Kwa kama akili yako ukiwa unaruhusu kuingiza takataka, manake moyoni kutakwenda takataka na utatoa takataka.
utatakataka na utatoa takataka.
Kwa hiyo binti akitaka apate nafasi nzuri, aaminike, apewe nafasi za uongozi, anatakiwa aiandae fikra zake, aandae akili yake, awe na utayari muda wote. Lakini mimi pia nimependa da Brenda alivyosema maana halisi ya uongozi.
Maana halisi sio lazima, sio nafasi, ni wewe kama wewe na pale ulipo.
Sio lazima, sio nafasi, uwezo wa kushawishi ulipo, uko chuoni, mtaani unakoishi, kuna changamoto nyingi mtaani. Ni unamtupia lawama mwenyekiti wa mtaa. Yaani kila siku tunasema mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa.
Hapana, hapana.
Wewe umefanya nini?
Umefanya nini?
Ulishawahi kutengeneza ushawishi ukawashawishi wale majirani, mabinti wenzio, vijana kwenye mtaa wako? Hata basi kutengeneza utaratibu wa kuzoa zile takataka zilizojaa kwenye mtaa wenu.
Kabisa kabisa. Na hawa mabinti wafahamu kwamba sio lazima ushike nafasi fulani, sijui monitor, sijui CR chuo, sijui waziri sehemu gani, sijui nini.
Hata wewe ni kiongozi wa maisha yako. Yaani wewe hapo ulipokuwa hicho hicho ulicho nacho, jitambue kwamba wewe ni kiongozi na unatakiwa kufanya nini ili kuweza kuyaongoza maisha yako katika mstari unaoeleweka.
Wataalamu wa masuala ya uongozi wanasema kiongozi yule ambaye ni kiongozi sahihi ni yule ambaye anaanza kujiongoza mwenyewe. Personal leader. Yaani unatakiwa wewe mwenyewe uwe na ile uwezo wa kujiongoza. Na nikizungumzia kujiongoza, nazungumzia mambo kama kuwa na nidhamu binafsi. Kama mwenyewe hauzingatii muda.
Hapo hapo kwenye nidhamu kwanza. Unakuta mtu hajui kila siku anaamka saa ngapi. Binti yuko nyumbani, hujui kama unaamka, yaani wewe saa 6 unaamka, saa 3 unaamka.
Hauna muda
Sasa hapo bado hujawa kiongozi, hata maisha yako yenyewe umeshindwa.
Na
Lazima una system, naamka saa 12 kila siku, nifanye kazi za nyumbani, nimalize nikafanye kazi za ofisini au ni lazima uwe na system ambayo inakuongoza ili uweze kuwa kiongozi bora.
Yes, ili hata ukipata nafasi ya uongozi inakuwa ni rahisi kuongoza kwa sababu unaweza kujiongoza mwenyewe. Kwa kiongozi wa kwanza kwenye maisha ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Lakini muhimu zaidi ni kwamba unatakiwa uwe tayari.
Ehe, muda wowote.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna, yani wanasema bahati nzuri ni ile ambayo imeandaliwa mazingira.
Kabisa, kabisa.
Kama hujaandaliwa mazingira ni rahisi sana kuipoteza ile nafasi utakayokuja kuipata.
Unajua nini? Hata vitabu vya dini vyenyewe Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Je, wewe hapo ulipo unasema mimi sijawa kiongozi, ukiletewa nafasi ya uongozi, je, utaweza kuifanyia kazi vizuri?
Ghafla bin vu. Au utatutia aibu marafiki zako.
Hapo sasa.
Itabakia tu alikuaga, aliaminiwa, akapewa. Kwa hiyo tumalizie kwa kusema kiongozi inaanza na wewe mwenyewe, na kiongozi wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ya. Sasa tumetoka kusikia Jamvini, dada Brenda Msangi ameongea mambo mengi sana. Lakini je, vijana wenyewe wanasemaje?
Wanasemaje?
Mabinti vijana kuhusiana na mada ya binti na nafasi za uongozi, wana kipi cha kutuambia?
Na uongozi.
Twende kwenye Tujuzane tukawasikilize wanasema nini vijana, ili tukirudi hapa tutakuja kujadiliana. Twende kwenye Tujuzane.
Kwa majina naitwa Royce Robinson Mtafungwa, ni afisa kazi lakini pia ni mhamasishaji wa masuala ya wanawake hasa kwenye nyanja za uongozi. Ninapenda kuzungumzia nafasi ya mwanamke hasa binti. Kwa tunayoiona taswira ya mama amefika, tumewaandaa watu kufikia hiyo level. Kwa ninavyoangalia bado tuko nyuma kidogo ukilinganisha na uhitaji tulionao. Kwa sababu nafasi ya mwanamke ukiangalia ripoti ya mkurugenzi mtendaji wa shirika la UN Women anazungumzia swala la uongozi aliyoitoa hotuba yake ya tarehe 8 kwenye ujumbe wake tarehe 8 Machi, siku ya mwanamke, alisema nyadhifa za juu sana zinashikiliwa na nchi 22 tu kwa wanawake waliowahi kushika nyadhifa za juu, na nchi 119 hazijawahi kujihusisha kabisa, hawajapata fursa ya kuwa na mwanamke. Kwa hiyo unaona nafasi kwa ukanda wa dunia ni ndogo, lakini kwa Afrika pia wapo ni baadhi, ingawa sasa watu hawafuatilii, mabinti zetu hatujawaandaa katika hizo nafasi, lakini ni kutokujua pengine hiyo nafasi nani anaichukua. Sasa mabinti hawajitokezi, ingawa katiba yetu inaturuhusu. Kuna nafasi yetu kutambua nafasi ya uongozi. Binti, mama, kiongozi ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kusimamia maono, mwenye uwezo wa yani wewe jinsi unavyoenenda ukahamasisha wengine kuwaelekeza kutimiza maono yao. Kwa si mpaka uchaguliwe kwenye serikali, hata hapo ulipo kuanzia nyumbani, onesha uwezo wako ili tuandae viongozi wanawake. Ningependa sana kuweka msisitizo au kuweka wito katika jamii kuandaa viongozi, kwa sababu viongozi wanaanzia ngazi ya familia. Mifumo yetu, tuachane na tamaduni potofu zinazotupeleka kuamini mwanamke ni chombo tu, ni mtu wa kulea watoto, ni mtu wa kufanya kazi za nyumbani. Tutengeneze mwanamke kiongozi kuanzia jamii zetu. Unavyomfundisha, tuache kuambia wewe unafanya hivi, ukienda kwa mume wako utafanya nini. Kwa hiyo maana huyu unamwandaa kuja kuwa mama tu, lakini ukimfundisha jamii na kutegemea mama, wewe ni kiongozi, wewe ni kioo cha jamii, binti wewe uko unakoenda unaenda kutengeneza mazingira ya watu wengine, maana yake tunamwandaa binti kuwa kiongozi. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama jamii tufikie ile asilimia 50 ya 2030, tuwe na viongozi wanawake, ile 50-50 tuwe tumetimiza, tutimize malengo.
Mimi kwa jina naitwa Forehead John Ndeleka na mimi ni afisa kazi. Katika mada hii ya mabinti na uongozi, ni lazima tuweze kuangalia namna ambavyo mabinti wamejiandaa kuingia kwenye uongozi.
Kama tunavyoona na tunavyojua kwamba sasa tayari tuna kiongozi mkubwa kabisa ambaye ameshika nyadhifa ya juu kwa nafasi ya urais, Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu. Sasa tuangalie kwamba katika yeye kufungua mlango huo wa wanawake kushika uongozi, je, mabinti huku chini wamejiandaaje kwamba baadaye tutaenda kupata mabinti wengine, tutaenda kupata wakina mama wengine katika nyadhifa kubwa za uongozi? Tumeona kwenye makampuni, kwenye mashirika mbalimbali wamekuwa wakiongoza wanawake katika ngazi za mkurugenzi, mtendaji mkuu. Tuangalie nafasi zingine za mabinti. Sasa kwa mabinti ambao wapo nyumbani au wako vyuoni au wako sehemu yoyote, ni namna gani ambavyo wanaweza wakajiandaa au wakapata nafasi, fursa za kuingia kwenye uongozi? Kwanza moja, ni lazima watambue kiongozi anatakiwa aweje na kiongozi anatakiwa afanye nini. Kwamba kiongozi ni mtu yoyote yule, awe ni mwanamke au mwanaume, binti, kijana, ambaye anaweza kuongoza watu wengine, tukimaanisha kwamba kiongozi awe na macho makubwa, macho ya kuona, awe na masikio ya kusikia, awe na utashi, lakini awe na uwezo wa kuongoza wengine kufikia malengo mahususi yaliyopangwa. Sasa changamoto kubwa imekuwa ikitokea kwamba nafasi nyingi tukiona za kisiasa, za kuongoza mahala popote pale, wanazikimbilia wanaume, wanashika vijana. Sasa kwa mabinti ni nini kifanyike? Kwanza moja, kama binti, ili uweze sasa kuchukua fursa hii ya mama ambaye kashaonyesha njia, ni lazima uweze kwanza kujiamini kwamba unaweza kuongoza. Kile unachokiamini basi ni sahihi kuongoza watu wengine. Lakini ukiachilia hiyo, kama binti ni lazima uweze kutambua kwamba jamii inaweza ikawa na mtazamo hasi juu yako. Sasa ni kuweza kubadili mtazamo wa jamii kwamba kama waliamini mtazamo hasi, wewe uende na matokeo chanya, ili jamii iweze kuendelea kuamini kwamba binti au mwanamke au mwanamama yoyote anaweza akashika nafasi na kusonga mbele na kufikia malengo yaliyopangwa mahara popote pale.
Kwa majina naitwa Adelina Robert Maluli na ni afisa kazi. Niko hapa kwa ajili ya kuongelea mada ya uongozi na vijana. Tunapenda sana kuhimiza vijana katika kusimamia kuwa viongozi kwa sababu wanaweza kusimama na kutetea maslahi ya umma kwa ajili ya kuongoza. Tunajifunza kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuongoza nchi na ameweza kusimamia maslahi ya watu mbalimbali sana sana kwenye jamii. Hivyo napenda kuhimiza sana kwa vijana ambao sana sana ni wanawake au vijana mabinti waweze kujua kwamba wana uwezo wa kuongoza na kutetea maslahi ya umma. Hivyo kama jamii tuna kazi au jukumu la kuhimiza vijana wetu, sasa mabinti, kujua kwamba wana uwezo wa kuongoza na kusimamia hiyo maslahi ya jamii. Hivyo tunapenda kushauri na kujua kwamba binti unatakiwa kujitambua na kujua kwamba unaweza kusimama na ukawa kiongozi, haijalishi ni binti au haijalishi ni kijana au mzee, unaweza kuongoza na ukatetea maslahi ya watu wengine. Hivyo napenda kushauri uongozi tuweze kujifunza na kuthubutu, tuache swala la kusema kwamba uongozi anaweza kaongoza mwanaume tu, hata mwanamke pia au binti unaweza ukasimama na ukaongoza.
Tumewasikia vijana mbalimbali wa kike na wa kiume wakitoa mawazo yao mbalimbali kuhusu mada ya binti na uongozi. Nimependa pia Sizia, kuna mmoja ametupa takwimu pale, ametupa takwimu za UN.
Yeah, za UN ya.
Amesema katika nchi ambazo zipo kwenye Umoja wa Mataifa bado kuna nchi 19 ambazo bado hawajawapa vipaumbele wanawake katika nafasi za uongozi.
Kuamini katika nafasi ngazi za juu wanawake. Unajua haya mambo ya mpaka jinsia ya kike kuaminiwa kwenye uongozi yanakinzana na mambo mengi sana. Mojawapo ni tamaduni. Tamaduni haziamini katika kuongozwa na mwanamke.
Kuongozwa na mwanamke.
Kwa sisi tuna bahati sana kwa Tanzania.
Yes, hata wakati mimi bado nakuwa hivi mdogo mdogo. Kuna wachungaji sasa hivi mbalimbali wa makanisa ambao ni wanawake. Bado nilikuwa nasikia anasema hivi vitabu vya dini havijaandika hivi mwanamke wa dini.
Havijaandika hiyo kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa dini.
Yani bado kuna zile fikra potofu ambazo bado zipo.
Na hizo ndo zinaturudisha nyuma sana. Sema inatakiwa binti mwenyewe kwanza ajiamini.
Ajiamini kwa kweli.
Ya, akijiamini maanake ni rahisi yeye mwenyewe kusimama ili hata anapopata mikizano ya aina yoyote haimsumbui.
Hapa changamoto.
Lakini muhimu zaidi anapopata nafasi afanye kwa uzuri ili kuwaaminisha wale wanaomzunguka kwamba hata jinsia ya kike inaweza kuaminiwa na kupewa nafasi ya uongozi hata katika ngazi za juu.
Ni kweli. Sasa juu kabisa.
Yes. Watoto wako unamruhusu kuonyesha huo ushawishi. Maana kuna mwingine anaweza akaonyesha ushawishi wa kuongoza ni binti akamwambia wewe mtoto wa kike hatakiwi kufanya hivyo.
Ehe, wewe ni mwanamke hata kama ni mkubwa.
Jikoni. Ya, hata kama kuna kikao cha familia, kuna familia ambazo binti hatakiwi kuzungumza kabisa. Akiongea za wewe bwana mwanamke hebu nyamaza, watu wa kike wanajua nini?
I see.
Lakini kuna wazazi wengine, nitatolea mfano wazazi wangu, sisi tulikuwa tunaruhusiwa kabisa inapokuja kikao cha familia, kila mtu anasikiliza sawa sawa. Kwa hiyo ile inakujengea kujiamini, hata ukienda kwenye hadhira kubwa kiasi gani, unaweza kuzungumza, ukawasilisha mawazo yako bila wasiwasi wote.
Ehe. Unaweza ukaongea ukasema mawazo yako.
Kwa hiyo malezi nayo yana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mzazi, mlezi, mpe nafasi binti ya kuonyesha uwezo wake wa kiongozi, kwa sababu unapomzuia, unazuia ndoto yake ya kuwa kiongozi bora wa baadaye.
Hapo hapo kwenye mzazi au mlezi. Pia tunazungumza na wazazi, walezi, watu influential katika taifa, jamii.
Ya jamii.
Kwa hiyo twende tukamsikie mzazi, na pia ana nafasi fulani ya uongozi. Atakwenda kujitambulisha, utakwenda kumsikia. Kwa hiyo twende tukamsikie ana lipi la kusema juu ya binti na uongozi.
Kwa jina anaitwa Eunice Mganga, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Leo ninapenda kuzungumzia habari ya binti na uongozi. Napenda kuwaambia mabinti kwamba ili kufikia level, nafasi ya kuwa kiongozi, unahitaji kuwa na juhudi. Tangu ukiwa shuleni, some kwa juhudi, ufanye kazi kwa bidii, utaonekana kwenye masomo, kwa sababu kiongozi anachukuliwa tangu akiwa ngazi za chini, unaonekana tangu ukiwa ngazi za chini. Kwa hiyo usijidharau kwa sababu wewe ni binti. Fikiri kwamba pia waliopo katika uongozi ambao ni wanawake wamepata kwa upendeleo. Hakuna upendeleo, ni wamefanya kazi, wameonekana, ndio maana wameteuliwa, ndio maana wamepata nafasi mbalimbali kwenye nafasi za ubunge, kwenye nafasi za uwaziri. Kuna wengine wakuu wa wilaya, wengine wakuu wa mikoa, kuna makatibu tawala wa mikoa, kuna wakurugenzi mbalimbali katika idara mbalimbali, makatibu wakuu, wote wanawake hao kwamba wamezipata hizo nafasi ni kwa sababu walionekana wanafanya kazi kwa bidii. Tukichukulia pia mfano wa sasa hivi tuna rais mwanamke, amekuwa rais kwa sababu ya ile kazi aliyoifanya. Aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati John Pombe Magufuli, alimuona akampendekeza kuwa ni mgombea mwenza baada ya kuona kazi kubwa anayoifanya. Na sisi pia ni mashuhuda, tuliona kazi kubwa aliyofanya kipindi cha Bunge la Katiba. Kwa hiyo alimchagua kuwa mgombea mwenza na ikatokea kwamba amekuwa sasa hivi ni rais wa awamu ya sita. Ni kwa sababu ya kazi anayoifanya. Ameonekana katika wanawake wengi, ameonekana kwamba ni mwanamke ambaye anaweza kuongoza katika nafasi ya makamu wa rais na sasa hivi rais. Na hata sasa hivi alivyo rais, tumeona kazi kubwa anayoifanya. Amekuwa ni kiongozi ambaye tangu alipochukua nafasi tumeona kazi kubwa anayoifanya kwenye sekta mbalimbali, sekta za afya, zahanati zinaendelea kujengwa, sekta ya elimu, madarasa yanajengwa. Kama sasa hivi kuna madarasa yanajengwa 15,000 kutokana na pesa za Uviko, na shuleni hapa sisi tumepata madarasa mawili, ni kwa sababu ya juhudi anazozifanya. Tumeona mchango wake mkubwa sana kwenye sekta mbalimbali, kwenye sekta ya maji. Sasa hivi maji yanapatikana bila shida, ni kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya, na yeye ni mwanamke. Nifika hapo alipo si kwamba alipendelewa, hapana, ni kazi kubwa anayoifanya. Na Tumeiona pia wakati wa Bunge la Katiba. Kwa hiyo hatuna bashisho yoyote kwenye kazi zake anazofanya. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba unapokuwa nafasi yoyote, unapokuwa mahali popote pale, fanya kazi kwa bidii. Onekana. Ukishaonekana utateuliwa, ukishaonekana utapata nafasi ya uongozi katika eneo lolote lile. Msifikiri kwamba hao waliofikia hapo wanawake mnaowaona ni upendeleo, hapana. Kuna wanafunzi ambao mko kidato cha 6 sasa hivi, mtakwenda vyuo vikuu, soma kwa bidii. Sifikiri kwamba mtu anayepata degree labda ni mwanamke ametoa rushwa ya ngono, hapana. Ni juhudi aliyoifanya, amesoma, pata degree zake, amepata degree ya kwanza, ya pili, PhD ni kwa sababu ya juhudi aliyoifanya. Sio na zile akili kwamba ili upate nafasi kama mwanamke inabidi awepo mtu labda wa kukupendelea. Hapana, ni wewe mwenyewe onekana. Chukulia mfano hata mimi mwenyewe hapa ni makamu mkuu wa shule, kwa sababu ya juhudi niliyoifanya kuwa shule akaniona, akaniteua kuwa makamu mkuu wa shule. Sione kwamba nafasi yote mwanamke ambao anaipata ni kwa sababu amependelewa. Hapana, ni juhudi yako. Fanya kazi kwa bidii. Mimi huwa nikiingia darasani kwangu nawaambia wanafunzi wangu, wewe kama ni mwanafunzi wa kike, angalia, tafuta nafasi ya kwanza kushindana na wote darasani. Usiangalie kwamba nani amenishinda. Unaweza ukajifariji kwamba waliokuwa nafasi ya kwanza labda mpaka ya ngapi ni wanaume. Siona wanaume, mimi nimekuwa mwanamke wa kwanza, labda wewe umekuwa nafasi ya nani darasani, alafu ni mwanamke, alafu unajifariji kwamba si unaona mwanamke nimekuwa wa kwanza. No, tafuta nafasi ya kwanza wewe kama mwanafunzi, regardless ni nani amekupita. Hakikisha hakuna anayekupita, si mvulana si msichana.
Tumemsikia mwalimu mkuu msaidizi wa Benjamin High School. Kwanza Benjamin, unajua walipata bahati, walipata ugeni ya kutoka kwa rais.
Yes, walitembelewa na mama jamani.
Kwa hiyo kwa sisi tukapata bahati ya kusaini baada aliposaini rais.
Wewe
Kwa hiyo tuna bahati ya.
tuna bahati
Lakini mwalimu mkuu msaidizi ameongea vitu vizuri sana na mabinti.
sana sana.
Amesisitiza kwamba ukimuona mwanamke kwenye nafasi kubwa ya uongozi haimaanishi kwamba kapendelewa.
Kabisa.
Maana kuna tabia sisi wenyewe wanawake,
Yule amefika pale kweli.
Teresa kwa Teresa Teresa mkuu wa wilaya, mbona hajakaa kiukuu wa wilaya? Kuna namna hapo katikati.
Kuna namna sio kawaida, katoa kitu pale.
Sio kawaida. Kwa elimu gani? Alafu darasani mbona alikuwa nyuma nyuma sana.
Labda alijinoa akafika hapo.
Kwa hiyo unatengenezewa kama mchongo fulani kuonekana kama Teresa kuna kakitu kafanya, alafu usije ukawa kuna mtu labda mkubwa mkubwa ulikuwa umemzoea unapiga naye picha, kuna namna.
Yaani lazima waseme hivyo.
Yes, sio rahisi kama hivyo. Juhudi, bidii, kujituma, kujiamini, kufanya kazi kwa bidii ndio msingi, lakini kusaidia.
Kujiamini. Hata yeye amesema, hata mimi sikufika hapa nilipo, mwalimu mkuu aliniona kati ya walimu wengine kwamba nilikuwa najitahidi nazifanya kazi zangu kwa bidii, ndio maana nikapata hichi cheo.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi wewe kama uko pahala popote unatamani kuwa kiongozi, una ndoto ya kuwa kiongozi, haijalishi saizi uko wapi, nikutie moyo, nikwambie inawezekana. Endelea kufanya bidii, endelea kusimama, anzia chini, kwa sababu wakati mwingine uongozi ni kama tunapanda ngazi.
Na mfano mwingine ni wapi? Wa yule Msukuma. Ana elimu gani?
Darasa 7 anajiamini sana, hadi amepewa PhD ya heshima.
Lakini amepewa nini? Kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo lazima ujiamini, utaonekana, utapewa nafasi tu.
Ndio.
Yaani utaonekana. Haijalishi una elimu kiasi gani, hali yako ya kiuchumi ikoje, unatokea familia gani, yaani utaonekana tu.
Unatokea familia gani? Yaani hivyo sio sababu za msingi. Ndio. Ehe.
Aha, sasa leo hapa tunaelekea kwenye ua.
Ua linalochanua.
Hapa ndo tunakwenda tunaangalia mabinti mbalimbali ambao wana vipaji au mabinti wenye ushawishi katika jamii.
Au ana ubunifu. Na niwaambie tu, kama kuna binti unamjua huko mtaani, jamani msimfiche, tuwafichue. Tutafute, tutumie message, tutumie DM kwenye mitandao yetu ya kijamii @TBC Online, ambayo tunapatikana kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook.
Facebook.
Sisi tutamtafuta huyo binti ili tumlete hapa na nyinyi muweze kuona uwezo aliokuwa nao, ubunifu aliokuwa nao na alivyothubutu na kutumia kipaji chake.
Tutamtafuta. Ndio.
Sio rahisi.
Ndio.
Kila mtu ana mawazo, kila mtu ana namna jinsi anatamani kitu afanye, lakini anayeanza ndio huyu ana uthubutu.
Sizia. Na maono. Ndio. Sasa sijui nikuchekeshe, sijui ndo nakupa taarifa.
Hai, kwanza nipe taarifa.
Yaani Ushakusikia mtoto wa chini ya miaka 18 ana biashara yake? Ushakusikia?
Yaani nafikiria umri nilokuwa nao na miaka 13, chini ya miaka 18.
Sasa leo ndakushangaza. Twende tukamwone mtoto mwenye miaka 13 ambaye ana biashara yake.
Wewe.
Ehe, na biashara,
Biashara kabisa, biashara ni biashara like biashara au
she's owner, she owns, she's a owner, she owns her own business. Uko hapo? Upo hapo?
nipo.
Na ameanza kujifunza biashara hii kuanzia akiwa na umri wa miaka 6.
Yaani natamani nimuone huyo mama yake, baba yake alifanya ilikuwaje kuwaje yani mpaka miaka 6 wakamshawishi kujifunza kuhusu biashara.
Najua sio wewe tu unayetamani ilikuwaje kuwaje. Najua kuna wengi hapo nyumbani wanatamani kujua ilikuwaje kuwaje. Maana kuna mtu ana miaka 20 na anakaa nyumbani anasema mimi siwezi kufanya kitu. Sasa twende tukamuone huyu binti mwenye miaka 13 ambaye she is a business owner. Kipindi hewani ni Binti Bora na tupo katika sehemu ya ua linalochanua. Ua linalochanua ni sehemu ambayo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye vipaji katika jamii ama mabinti waliofanya mambo makubwa sana ya kitofauti zaidi katika jamii. Na leo studio zetu hapa tuko na binti mmoja mwenye umri mdogo tu wa miaka 13 lakini ni mjasiriamali. Najua hapo ulipo utakuwa unatamani kusikia mengi sana kuhusu yeye, alianzaje ujasiriamali katika na amewezaje kufanikiwa katika umri huu mdogo kukaa katika ujasiriamali. Ningependa ajitambulishe. Karibu sana kwanza katika studio zetu za TBC2.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani na unafanya nini? Naamini mtazamaji angependa kufahamu.
Nuru Sadi hapa, umri wangu ni miaka 13, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Barbara Johansson Model Girls Secondary School. Vile vile ni mjasiriamali, natengeneza mafuta naitwa Nuru Body Oil, ni mafuta mazuri sana.
Kwanza nipende kukupongeza.
Asante.
Hongera sana kwa kuwa mjasiriamali.
Asante.
Nikuulize tu, hamasa ya kuwa mjasiriamali ilitoka wapi? Kwamba ni mzazi aliona kwamba kuna hali ya ujasiriamali ndani yako akaamua kukusupport kama mjasiriamali, au ni wewe mwenyewe ndiye ulimwambia mzazi kwamba mama, mimi nataka kufanya hiki na hiki?
Hamasa nilipata kipindi nipo darasa la kwanza nikiwa na miaka 6, pale ambapo mamangu alikuwa anakusanya wamama pale nyumbani anafundisha ujasiriamali. Mimi pia nilikuwa nikihudhuria, mamangu akaamua ninunulie daftari na peni, nikawa naandika notes. Nilivyoona na kaza, nikamwambia mama nataka kuwa mjasiriamali, akaniambia subiri kidogo. Nikawa namsumbua mara kwa mara. Namshukuru Mungu mwaka 2019 ndoto yangu ikatimia, nikawa mjasiriamali. Nikatengeneza mafuta yanaitwa Nuru Body Oil.
Sawa. Ujasiriamali ni kitu kipana sana, lakini kwa nini wewe hasa uliamua kujikita kwenye mafuta ya mgando? Yaani kwamba mama, mimi nataka niwe mjasiriamali lakini wa mafuta ya mgando. Kwa nini hasa uliamua kuchagua mafuta ya mgando na sio kitu kingine chochote?
Kutokana na umri wangu, niliona mafuta ya mgando hayatumii kemikali wala hayana shida. Kwa hiyo nikaamua nichague mafuta ya mgando kwa sababu hayana kemikali na mazuri.
Sawa Nuru, asante. Kwa maelezo yako umenieleza kwamba pia wewe ni mwanafunzi, si ndio, wa Barbara Johansson. Sasa na pia ni mjasiriamali. Unawezaje kufanya hivi vyote kwa pamoja? Kuwa mjasiriamali na pia kuendana na wanafunzi. Kwa sababu kuna binti mwingine nyumbani yupo kama wewe, ni mwanafunzi akiwa anasema mimi ni mwanafunzi tu, siwezi kufanya kitu kingine chochote bwana, kitanichosha. Mimi ni mwanafunzi, shule na mimi na shule. Lakini wewe ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, lakini bado umeona na ujasiriamali ni kitu kizuri kujihusisha nayo. Unawezaje kubalance vyote hivi?
Naweza kubalance kwa sababu nikiwa shule mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo nimeajiri watu wawili, mzalishaji na msambazaji. Hata hivyo mamangu ananisaidia nikiwa shule na pia mamangu ni meneja wangu, ila kipindi cha likizo naingia mwenyewe mzigoni.
Kwa hiyo hii ni na wahasa zaidi. Tumeweza kumsikia Nuru hapa kama amesema yeye akiwa shuleni mama yake anamsaidia kuendesha biashara yake ya mafuta ya mgando. Kwa hiyo hii ni chachu kwetu. Ni chachu kwetu madada, makaka, pia wazazi ambao tuna wadogo nyumbani ambao tunaona na vipaji mbalimbali au wanaweza kujikita katika ujasiriamali. Kwamba pamoja na wao kuwa wanafunzi bado wanaweza kujihusisha na ujasiriamali na tukawasapoti katika kipindi ambacho wanakuwepo shuleni. Nirudi kwako Nuru.
Wateja wako ni wa aina gani na unawapata vipi? Je, unatumia mitandao ya kijamii kuwapata wateja ama mama ndio anakusaidia kupata wateja? Unawapataje wateja wako?
Wateja wangu ni wa rika zote, jinsia zote, ila wateja wangu nawapataga kwa njia ya mtandaoni, mamangu ananisaidia kupata wateja.
Huyu Nuru ni mwanafunzi, si ndio?
Ndio.
Ni masomo gani ambayo unayapenda sana shuleni?
Napenda civics, mathematics, Kiswahili na English.
Hapo baadaye unatamani kuja kuwa nani ukiachana na ujasiriamali? Najua kuna kazi ya ndoto yako ambayo unayo. Unatamani kuja kuwa nani?
Natamani kuja kuwa mwanasheria.
Kuna binti pale yuko nyumbani kama wewe, ni mwanafunzi lakini yupo tu amekaa hafanyi chochote, na kuna mwingine sio mwanafunzi, kuna mwingine ni mkubwa kama sisi na yuko nyumbani anasema mimi bwana nimekaa kwa sababu sina mzazi wa kunitia moyo, kwa sababu sina kianzio. Kwa hiyo unamshauri nini huyu binti ambaye yuko nyumbani tu hafanyi chochote, au tu yeye anasoma tu lakini anaona na kipaji lakini hakifanyi kazi? Unamshauri nini? Mwambie maneno mawili matatu ya kumtia moyo.
Namshauri kuwa kesho yako inatengenezwa leo. Hamnaga kazi za wakubwa wala za watoto. Umri huo huo uliokuwa nao unaweza kufanya kitu kikubwa mpaka watu watashangaa.
Asante sana Nuru. Lakini hapa studio hatupo na Nuru tu, tupo na mama yake mzazi ambaye pia ndo meneja wake. Tutakwenda kusikia mawili matatu kutoka kwake. Anamleaje binti huyu, anamsapoti vipi na anatupa ushauri gani sisi kama mabinti ili kuweza kutimiza ndoto zetu. Mama Nuru, karibu na nikupongeze sana kwa ajili ya Nuru.
Asante sana.
Kwa ufupi kabisa tungependa kukufahamu na wewe kwa majina yako na unajishughulisha na nini?
Asante. Mama Nuru anaitwa Evelyn Munisi, ni mkurugenzi wa Evelyn Munisi Foundation. Ni NGO inayojishughulisha na masuala yote ya kusaidia jamii, ila tumejikita zaidi katika kuisaidia jamii kwenye masuala ya kutoa elimu ya ujasiriamali, na ujasiriamali wetu umejikita sana katika kutoa elimu ya viwanda vidogo vidogo, na kupitia hiyo kutoa elimu ya viwanda vidogo vidogo tunatoa elimu nyingi za kujitambua, kujielewa, elimu ya fedha. Na kwa sababu mimi ni life coach, mindset coach, business coach na ni mentor mkubwa tu. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi sana kwenye jamii, ndio maana unamuona Nuru huyu alivyo leo.
Sawa sawa. Kuna mabinti wengi wadogo katika jamii. Naamini Nuru kwa sababu ni mtoto wako utakuwa unakaa naye, unaongea naye, unamwelekeza namna ya kufanya vitu. Je, katika hizi program zenu ama foundation yako ulionayo, mna mpango wowote wa kukusanya mabinti ambao mnahisi wana vipaji au wanatamani kuwa wajasiriamali wakiwa na umri mdogo na kuwa coach waweze kusimama katika biashara?
Tunatamani sana iwe hivyo, lakini shida kubwa ni wazazi. Mzazi anaona ule muda wa mtoto kuwa shuleni, hatamani mtoto afanye kitu kingine. Alafu na jamii yetu sisi bado iko nyuma sana kwenye suala la kukuza vipaji vya watoto. Mtoto anaweza akawa na kipaji kizuri. Kwa mfano mimi Nuru, wakati Nuru anaanza kujifunza funza hivi vitu, tulikuwa tunafundisha watu wazima. Nuru yeye akitoka shule anakuja anajibanza pembeni anakaa. Kwa hiyo ningekuwa na ile ya kusema ondoka huku kwa wakubwa, asingekuwa Nuru huyu uliyemuona leo. Lakini nilikuwa navutiwa vile ninavyomuona anajibanza pembeni, namletea kistuli anakaa katikati ya wamama watu wazima. Nikamnunulia daftari na kalamu, akawa anaandika notes. Kwa tunapokuja kwenye suala la kujifunza ile kufundisha ujasiriamali ile nadharia, tukija kwenye vitendo naangalia ni kemikali gani zinatumika.
Sawa sawa.
Zile kali namwambia usije huku. Lakini hii ambayo yeye anafanya ya mafuta, mafuta yatumii kemikali kali sana na uzalishaji wake sio mgumu. Kwa hiyo alikuwa anasogea na yeye anafanya. Kwa hiyo unamwambia haya koroga, na yeye kanasimama kwa mbali kanakoroga. Kwa hiyo akawa amevutiwa na ile ya mafuta, na kwa sababu ni nyepesi, haikuwa shida kwake.
Asante. Tumeweza kusikia mengi kutoka kwa Mama Nuru na kwa Nuru pia. Kwa hiyo mzazi, mlezi una nafasi kubwa sana katika kuitimiza ndoto ya mwanao ama kuivunja. Kwa tujitahidi tunapoona anakuja na wazo kumsikiliza, kwanza kumsikiliza. Maana kuna wazazi hawataki kabisa kusikiliza watoto. Anapokuja na kitu, hapana. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni kumsikiliza na cha pili ni kumsapoti kwa kile alichonacho. Mama Nuru, tukitaka kumpata Nuru, kupata bidhaa za Nuru ama wewe kwa ajili ya ushauri zaidi wa ujasiriamali, tunakupata wapi?
Napatikana Instagram, natumia Evelyn Munisi Foundation.
Na Facebook tuna page Evelyn Munisi Foundation, LinkedIn tuna Evelyn Munisi na my personal account ni Evelyn Munisi. Na namba zetu za simu ni 0656 11 60 83.
Ndio. Asante. Niwashukuru sana kwa kuwa nasi leo katika studio za TBC2. Natamani kumuona Nuru katika baada ya miaka 5, 10 akiwa mtu mkubwa sana katika taifa hili, mjasiriamali mkubwa sana. Niwatakie kila la heri.
Inshallah, amina.
Bado tupo kwenye Binti Bora na bado tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka kukuonyesha. Tunataka ukaendelee kujifunza wewe binti wa Kitanzania uliyepo nyumbani unatutazama.
Tumemwona Nuru, mtoto wa form 1, ana biashara yake, mafuta ya kupaka.
Na najiamini yani
Yaani, afu mafuta yake unajua ni mazuri eh? Yaani hata packaging of course so kwamba ile bora sana, lakini amepata sehemu ya kuanzia.
mazuri. Kabisa.
Na nimefurahi ambavyo hiyo elimu ameipata akiwa kuanzia miaka 6. Unajua nafikiria miaka 6.
Miaka 6 ni mtoto mdogo
Sana sana. Kwa mwingine angekuwa ni anakimbizana, anafanya fujo, yani kama zote.
kucheza.
Lakini alikuwa anakaa chini, anaandika notes na notes zake zipo mpaka leo.
Na inaonekana alikuwa anapenda kuanzia zamani, lakini saa nyingine sio lazima mpaka mtoto apende. Saa nyingine unamlazimisha kama ni kitu cha maana, unamlazimisha ajifunze.
Sio niseme tu sio kumlazimisha Teresa, unamtengenezea mazingira kumuonyesha kwamba hiki pia ni cha muhimu. Kwamba sawa, unaweza ukacheza, lakini pia unaweza ukajifunza kwenye umri wako mdogo. Hauwezi jua baadaye utakuja kufanya kitu gani. Na nimefurahi ambavyo umemsikia mamake.
Ndio.
Mamake anasema amefanya hivyo kwa lengo la kumjengea mtoto wake awe ni binti au mwanamke wa baadaye ambaye ana uwezo wa kujitegemea kiuchumi. Sababu tunafahamu changamoto ya utegemezi wa kiuchumi ni tatizo kubwa kwa wanawake wengi,
Yaani ni kweli wanawake wengi sana wananyanyasika kwa sababu ya kuwa tegemezi kwa wanaume au kuwa tegemezi.
hasa kwenye mahusiano.
Yaani ukishamtegemea mtu, sio tu mwanaume, ikiwa ndugu, rafiki, yaani ukishamtegemea mtu inamaanisha utaenenda na vile yeye anavyotaka uende.
Anavyotaka. Ndio maana yake ni sasa kama ukipewa lifti hauruhusiwi kupiga honi.
Wewe ni kukaa tu akiweka nyimbo upendi, haya.
Wewe unasikiliza.
Akanua machungwa akakutupia maganda, haya. Sasa umepewa lift utafanyaje?
Umepewa lift, yes, lakini binti akiwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi tokea akiwa kwenye umri mdogo kama huu, maana yake ni kwamba atakuja kuwa mwanamke imara, mwanamke shupavu ambaye atakuja kuwa mwanamke wa mfano kwenye jamii inayomzunguka.
Nikukumbushe tu kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora. Na sasa tunaelekea katika sehemu nyingine ya kipindi chetu, sehemu pendwa kabisa inayofahamika kama
Chukuchuku.
Kwenye chukuchuku leo tuna
Ya, kwenye chukuchuku leo tuna mrembo anakwenda kutuonyesha kuhusiana na namna ya kugundua aina ya ngozi ulionayo. Unajua mabinti wengi wamekuwa wahanga wa matumizi sio sahihi ya vipodozi.
Yes.
Unajua kila kipodozi kinaendana na ngozi uliokuwa nayo.
Kabisa. Ehe.
Kwanza wewe unajua aina ya ngozi yako?
Nitabidi nikaitambue. Maana tu una, yani upo tu.
Sasa ukiendaga kununua lotion unafanyaje?
Mimi nachukua tu shoga yangu inaonifaa.
Ukiambiwa tu hii nzuri, hii nzuri, unabeba.
Nikiona leo nimepaka, nimekaa baada ya siku 3 inatoa vipele, sijui na babuka babuka, naacha, natafuta nyingine.
Ehe, imekubali. Unaeleza sasa, ile imenitoa rashes, hamna nyingine, hamna nyingine.
Ehe, imenitoa amna nyingine kwa hivyo. Sasa leo kwa umoja wetu twende tukaone ni jinsi gani unaweza ukatambua aina yako ya ngozi ili iweze kukusaidia unapokwenda kununua vipodozi, ujue ni aina gani ya vipodozi unatakiwa ununue kulingana na aina ya ngozi yako.
Yeah. Ya ngozi.
Twende tukaone.
Hello, karibu kwenye Chukuchuku. Naitwa Witness Y, napatikana Kunduchi. Leo nitakuwa naelekeza jinsi ya kutambua aina yako ya ngozi. Kutambua aina yako ya ngozi ni rahisi sana. Utaosha tu uso wako na maji ya uvuguvugu usiku kuenda kulala. Asubuhi ukiamka, uso wako utakuonesha ni uso wa namna gani. Kama uso wako utakuwa umejaa mafuta uso mzima, utakuwa wewe ni ngozi ya mafuta. Kama uso wako utajaa mafuta kwenye paji la uso, kwenye kidevu na puani, wewe utakuwa ni ngozi mchanganyiko. Na kama pia uso wako utakuwa mkavu, wewe utakuwa ni ngozi kavu. Kama utaamka kawaida, uso wako utakuwa ni kawaida. Kwa kawaida tuna aina nne za ngozi. Kuna ngozi ya mafuta, ngozi mchanganyiko, ngozi kavu na ngozi ya kawaida. Ni muhimu sana kujua aina yako ya ngozi ili kusaidia wewe kwenye safari yako ya utunzaji wa ngozi. Ili upate bidhaa bora na nzuri, ni lazima ufahamu aina yako ya ngozi. Kwa dondoo mbalimbali za urembo, unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao unaitwa Skin by Maya. Karibu sana.
Tumeweza kumuona dada huyu ana page yake Instagram inajulikana kama Binti by mrembo, ngozi yake umeiona?
Yeah. Mrembo, ila ni mrembo. Ni kama mtoto mchanga.
I see, yani soft.
Sio mchezo.
Kusema kweli mimi leo nimepata somo, na mimi hata wewe binti nyumbani umeweza kupata somo la kuweza kutambua ni aina gani ya ngozi yako. Ni muhimu sana kutambua aina ya ngozi kwa sababu hiyo ndio itakusaidia utumie vipodozi sahihi.
Kipodozi gani? Ila mimi nimependa njia ya kugundua aina ya ngozi, njia rahisi sana.
Ni rahisi hata mimi.
Maji ya moto tu unanawa ile jioni unavolala. Yaani kumbe kuna ngozi mchanganyiko kwamba hapa kuna mafuta, hapa pakavu, hapa pana mafuta.
Kuna Kwa hiyo utajua ukishaamka pale asubuhi ndio utajua wewe ngozi yako ni ya namna gani.
Aina unaona?
Mimi nikajua mbao ukapime hospitali, sijui ukafanyaje.
Aina gani hizi? Yani mimi ningekuwa nishafanya jamani, ningekuwa najua. Ndio maana sisi rafiki zako tuko hapa na kukuletea chukuchuku. Lengo letu, hauwezi kuwa binti bora kama hizi mbwembwe mbwembwe hauzijui.
Mbwembwe.
Hizi zinakufanya kama vile unapiga msasa.
Kabisa.
So unajua, au kama vile ukibrush kiatu unakazia ili king'ae.
Tabia njema ni muhimu.
Yes.
Yes, tabia njema binti kuwa nazo ni muhimu. Kazi kuzijua ni muhimu. Mada zote muhimu ni yani mada zote tunazotoa ni muhimu na nzuri kuzifahamu. Lakini pia lazima kuwe kuna udambwi udambwi ambao uwe nao wa kunogesha wewe kama binti.
Wakunogesha. Yes, kama hivyo. Najua mpaka sasa utakuwa ushajua aina ya ngozi uliokuwa nayo au namna ya kwenda kutambua aina ya ngozi yako, na kitokeo cha hapo hautokuwa tena muhanga wa kununua kipodozi bila kujua aina ya ngozi yako. Kwa sasa hivi kuwa mjanja. Sisi hapa ujanjani bwana tunakupa maujanja.
Ujanjani nampa maujanja kabisa.
Yes, ukienda kununua bidhaa za urembo, mwambie kabisa muuzaji, mimi ngozi yangu kavu, nataka lotion kwa ajili ya ngozi kavu.
Akienda dukani, yes.
Kuna lolote best?
Nadhani kwa leo tumefikia tamati. Kwa hiyo leo ambayo tulioandalia tumefika mwisho kwa siku ya leo. Tulitamani tuendelee kuwa pamoja nanyi, tuongee mengi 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 mengi, lakini muda umetutupa mkono nasi hatuna la ziada. Jina langu ni Teresa Mbulumi, nilikuwa na mwenzangu
Sizi ya Puya, nikwambie tu binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke, binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.